Hivi mzee, kwa umri ulionao ni wa kufanya mambo ya ajabu kama haya? Hivi ni madudu gani nayoona kwenye hii simu? Utafikiri simu ya mtoto wa miaka 18? Kumbe simu ni ya mtu mzima, mzee, mtu ana wajukuu zake kweli? Hivi hebu niambie jamani, una hii baby sweet kweli? Kweli kabisa mume wangu, hivi ni wewe ama naota? Nimeona siku hizi umebadilika sana. Ukiangata simu yako muda wote uko beneti nayo, ukiwa chooni unayo, bafuni unayo, umelala iko bavuni. Nilikuwa najiuliza simu ina nini? Leo nimebamba. Leo nimekubamba. Huwezi ukanidanganya kitu. Ningekuwa sijui kusoma ungeniambia. Wewe mwanaume sasa hivi unadharau sana. Sasa nataka nje nikuonyeshe. Ipo siku watakukuta umekauka. Watoto wako watakukuta umekauka. Nitakukausha. Nadhani moto wangu unaujua. Sasa sijui umesahau nini. Pumbavu. Aha, leo nimepata picha kamili. Ni kwa sababu gani huwa unachelewa kurudi nyumbani? Na mara nyingine unalala kule kule. Afu ukija hapo unandanganya kazi zilikuwa zimekubana. Mara bosi yuko honeymoon. Nimeelewa. Nimeelewa. Ipo siku nitaua mtu. Omba Mungu nisiwafahamu hawa malaya wenzio. We mzee wewe, unaitwa baby. Unajibebisha wakati ni mzee, mtu mzima usiojielewa. Acha niishie hapo, ili umeniuzi sana. Kiukweli, yani mtu ukipata pesa unabadilika. Ni bora ulivyokuwa hauna pesa zamani, ulikuwa ni mtu, lakini sasa hivi umekuwa ni zaidi ya mnyama. Yani mzee, mtu mzima, hujiheshimu, hauna aibu, huwezi ukangata umri wako umeenda. Da. Kwanza nahisi hata hao unaochat nao, nahisi ni umri kama watoto wako. Basi tu kwa kweli.
Oho, lakini inabidi ujue kwamba wazee kuna watu wanadukuaga simu za watu. Hivi sasa mimi hayo mambo ya mabebi naweza nikayajulia wapi eti? Ni vile tu basi hauniamini, lakini mimi nikwambie tu kweli. Kuna watu wanachezea hizi simu. Unakuta mtu na simu yako lakini hujui kuitumia. Mimi simu yangu ni ya kupokea na kupiga, lakini nashangaa hizo meseji zinaingiaje? Hizo meseji zinakuaje? Mimi nahisi pale ofisini kuna mtu anatuchezea. Kuna mtu anakuwa anadukua simu zetu ili sisi tuendelee kuonekana wabaya huku kwenye ndoa zetu. Lakini hilo swala sasa ati itabidi nirekebishe hilo tatizo la hiyo simu. Kwa kweli mke wangu naomba unisamehe sana. Nisamehe aisee. Mimi mwenyewe sijui hivyo vitu vilikujaje. Nakuomba sana unisamehe. Nisamehe sana. Najua kila kitu unachoniambia. Najua umeongea mambo mengi sana. Umeniambia matusi mazito sana. Ni kweli mimi ni mzee lakini ni bahati mbaya tu mke wangu. Mke wangu ni bahati mbaya. Naahidi sitorudia hizi. Sintorudia kabisa hii kitu. Na nitaifanyia kazi. Nakuahidi. Nakuahidi aisee.
Eti nikusamehe. Nikikusamehe ndio itasaidia nini? Nitakubadilisha tabia yako, nitaweza kuibadilisha mimi? Yaani wenzako wanapambana na kutafuta pension ya uzeeni, lakini wewe unapambana na kutafuta ukimwi wa uzeeni. Kazana.
Hivi wewe, mbona sikuelewi? Unawezaje kumwacha mtu abaki na deni lote hilo 1,600,000 afu unamwacha anaenda? Unaanza kuniambia habari nyepesi nyepesi kwamba huyu bwana yupo, mizigo yake imo ndani. Mimi hiyo mizigo na uhakika gani imo ndani? Na au hiyo mizigo inanisaidia nini? Mtu amekaa hapa kipindi kirefu, ulipaji wake wa shida, bado miezi imepita huku, bado kulikuwa kuna deni lake la milioni 4. Hii tena umemwachia milioni 5. Na nilikwambia mtu huyu akija lazima unijulishe, unipigie simu ndio nanenee mimi mwenyewe, lakini umeamua kuyamaliza we mwenyewe. Kwa mamlaka gani? We kama nani? Wakati we ni mfanyakazi tu hapa, unachukuaje hatua ya kumwacha mtu aende na pesa yote hiyo? Au kuna kitu gani kinaendelea? Au unanifanyia ujanja ujanja, si ndio?
Nisamehe sana bosi wangu kama nimekukwaza, lakini mimi aliniambia yupo tu, anaenda safari Misri mara moja, lakini kesho tu anakuwa amerudi bosi wangu. Naomba unisamehe. Sio kwamba mimi najichukulia mamlaka, lakini yule ni mteja wangu na yupo, sio kwamba ametoka. Hawezi kuhama. Isitoshe bosi, mimi huyo nimekaa naye muda mrefu sana, namfahamu, sio tapeli.
Kumbe mnafahamiana, si ndio? Mnafahamiana.
Sasa nikwambie kitu kimoja, sitaki mazoea mimi kwenye kazi yangu. Hii pesa ya nyumba hii nimeipata kwa shida sana, pesa za uzeeni, pesa za PSSF. Alafu naanza kuleta mambo ajabu ajabu mimi hapa. Unajua sisi wazee tunapata shida sana tunapokuwa tumezeeka, hatuna pesa yote ile ya kilinda mfuko. Mtu unazeeka kwa aibu kubwa, unaamua basi uweke kitu fulani kikusaidie. Leo mjinga mjinga mmoja anakuja anachukua mamlaka kuvuruga tu kazi. Angalia sasa, unaanza kuniambia vitu vyepesi vyepesi, unaleta mazoea kwenye kazi. Haya, hebu nenda mara moja ukalete hiyo mizigo yake na uiweke kwenye store tuione, tuone thamani ya hiyo mizigo kwanza, iwe iko pending hapa. Leta hiyo mizigo tuweke. Iwe, nenda haraka ukaangalia hiyo mizigo. Ushanichanganya kwanza hapo, ala.
Sawa bosi, ngoja niifate mizigo yake yote.
Mbona anachelewa sasa? Najua kwamba mimi na mambo mengi. Nahitaji nitoka hapa nikapumzike. Moyo wangu unaenda mbio sana. Unaenda mbio. Yaani vitu vinanichanganya changanya kwa kweli. Yaani napoona kazi yangu inaenda kuharibika na kazi naitegemea na uzee wote huu. Ah, wananichanganya kwa kweli mabinti. Vipi? Mbona una wasiwasi sasa? Mbona uzungumzi? Mizigo iko wapi? Ah, mizigo iko wapi?
Bosi, hakuna mzigo hata mmoja bosi. Sijui hata alisomba saa ngapi bosi. Nilikuwepo hapa muda wote.
Ah, ujinga huu kabisa, ujinga kabisa huu. Huyu tapeli kabisa huyu Katunzi. Katunzi ni tapeli toka mwanzo, namwona ananisumbua tangu kwenye deni la milioni 4. Sasa atakiona cha mtema kuni. Na wewe utakuwa chini ya ulinzi mpaka apatikane, hadi apatikane ndo utakuwa huru.
Mpenzi wangu, nimeona nikulete hapa eneo tulivu kabisa, eneo lenye historia. Eneo hili huwa ni maarufu sana kwa matajiri wa mji wetu. Ni nyumba ya tajiri moja maarufu sana hapa, muuza magari. Anamiliki nyumba hizi kama tatu hivi. Ndio mtu ambaye amejizolea umaarufu mkubwa sana kwa kujenga nyumba zenye historia mbalimbali, zenye mvuto mbalimbali. Nimeona basi sio mbaya basi tukishare hadithi hii na stori hii na tukishare eneo hili kwa pamoja kama sehemu ya upendo wa penzi letu. Lakini pia ni ishara ya kuonyesha kwamba nakujali sana na siwezi kukuacha kamwe, kwani wewe ndio mapigo ya moyo wangu. Nitazidi kukupenda na kupenda, nishie kukuambiaga sana haya maneno. Eneo hili ni zuri sana zaidi ya almasi, lakini pia eneo hili ndio eneo lenye gharama kubwa sana ya matumizi ya kila kitu: chumba, vyakula, sehemu za kuogelea. Yaani kuna maeneo makubwa sana. Kuna maeneo ya juu, ukipanda huku juu unauona mji wote na ramani ya mji. Lakini bado ukishuka chini kuna eneo zuri la kuogelea. Na nimepanga leo, usipojali, nataka tuogelee pamoja mpenzi, tuogelee pamoja, au unasemaje?
Hii eneo zuri sana, zuri sana jamani. Ila mi naogopa, sijawahi kuogelea, sijui itakuwaje. Bana mi Katunzi nahofia sana.
Usijali, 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 nipo mimi master, nitakufundisha kila kitu. Nitakufundisha ukiwa chini ya maji unawezaje kubalansi pumzi yako, na nitakufundisha ukiwa chini ya maji unawezaje kuihendo miguu yako, mikono yako, kubalansi umbile lako, ili mradi tu uwe kama samaki. Unajua samaki sio kwamba hana uzito wa kuweza kuzama, hapana. Samaki ni the way alivyo na balance ya yale matamvua yake anavyoya balance, jinsi ya kumeza maji, kuachia maji, kuvuta pumzi, kuibalance mbawa yake na kubalance mkia wake. Ndicho nitakachokufundisha leo. Usijali, umekuja na mimi eneo la kihistoria, eneo zuri kama mimi nilivyo. Hakikisha unatoka vizuri mtoto na unajua kila kitu. Hayo yote niachie mimi, wewe usijali, niachie mimi.
Jamani, nitafurahi sana, nitafurahi sana mpenzi wangu. Na hamu sana ya kuogelea. Kiukweli nimeamini unanipenda sana. Maana kila kitu unataka unifanyie mimi tu ana jamani. Da.
Waitu, waitu, waitu. Mtoto mzuri, karibu sana, karibu, jisikia uko nyumbani, karibu.
Jamani, asante, nakuja. Kumbe unaishi hapa pazuri.
Ni kweli hapa ni pa kawaida tu, wala hata usijali. Yapo maeneo mengine mengi tu mtoto, wala hata usizuzuke na ili eneo dogo tu. Ili ni eneo ambalo nimekuja tu kupunga upepo kidogo, lakini mimi na maeneo mengi sana ya kujidai mtoto. Sio nikwambie nini, yaani natamani hata ningekuonyesha, lakini vile tu muda haupo, muda hauruhusu, lakini na maeneo mengi sana. Wala hata usijali, mimi hapa naponaga tu pa kawaida, hata sioni uzuri wake. Ipo sehemu ambayo huwa ndo naikubali nzuri zaidi, lakini hapa ni pa kawaida. Karibu. Mambo yanasemaje? Lakini nilijua utapotea. Mambo ya simu haya si unajua tena mtoto.
Ii jamani, tuingie tandani hapa watu wanatuchola. Fungua bana mlango.
Sasa watu wanaotuchora hao. Yaani kwa kweli bana. Alafu huyu kijana wangu huyu naye sio na matatizo gani? Nimemwagiza hapo dukani. Nimemwambia bana nenda hapo kaniletee vocha mara moja, naona saloni limeenda kukata. Nashangaa. Nilikuwa niko huko nje nakagua gari langu. Nakuta kumbe ameenda na funguo. Si bado anafanya mavibaka wengi hapa mtaani kwetu. Yaani sasa vijana sio wa kuamini. Hapa ndo ametuweka nje sasa. Si ndo tunafanyaje? Yaani kwa kweli hawa vijana hawa sio wa kuamini kabisa. Unatoka unafunga, unamwacha bosi wako yuko huko kwenye gari. Akijisikia kwenda hata kuchukua maji ndani ya kuweka kwenye buti. Si ndio inakuwa changamoto. Lakini usijali, ngoja nimpigie simu atakuja hivi karibuni.
Mpenzi, mbona kama umevaa nguo za walinzi?
Hizi sio nguo za walinzi. Alafu kumbe wewe nimeshakugundua, wewe utakuwa ni msukuma wewe. Hivi hata kama hujui kusoma picha uwezo ukaziona kweli? Unaona hapa na nyota tatu. Nyota tatu sio kitu rahisi. Mimi ni amiri jeshi, hilo inabidi ulielewe. Mimi ni mwanajeshi wa jeshi la anga. Hapo unavyoona hapa niko likizo, ndo nilikuwa nafanya maandalizi ya kurudi kambini. Sema kwa ajili yako tu nimeona nifanye heshima nikusubiria hapa tuongee angalau. Hivi wewe bado kuongea na mwanajeshi mkubwa kama mimi? Au unataka nikuchachavye, nikurukishe vichura saa hizi ndio uamini? Ningekuwa nishafanya hivyo, sema kwa sababu nakupenda tu basi. Naomba usirudie kutoa hizo neno zako za kejeli. Nakuheshimu sana, tena sana, na nakupenda, ndio maana nimekuacha.
Ii, mpenzi, usinirukishe kichula, maana nasikia nyewe wanajeshi ni wakorofi sana. Nisamehe kama nimekukwaza.
Tena naomba usirudie kabisa, tena usirudie. Naweza nikawata masajenti wenzangu saizi hapa, wakija wakaweka timu yao hapa, tunaanza na wewe, tunaenda nyumbani kwenu tunavuruga vuruga. Kama unavyojua sisi tunafikaga tunavunja vunja vyombo vya mboga, chakula na vitu vingine vyote. Tunapiga majirani na ukoo wenu wote. Sisi tunaweza kuamua tukawaadhibu nyie hadi kizazi chenu chote. Ni vile tunakuthamini na kukuheshimu basi, lakini siku nyingine ukirudia ujinga kama huu, takuchachavya mapema sana, ndio utajua kwamba mimi Nshemire ni nani. Sasa kwa kuonyesha kwamba haya nimekusamehe, naomba uje haraka hapo nikumbatie na unipige busu. Halafu mambo ya mchezo mchezo sitaki. Kuanzia leo nitakapokuwa nikikuita kwamba njoo eneo la tukio, huwai haraka sana. Si unanisikia? Tena muda huu unaongea ungewahi ukaja ukanipiga busu na kunikumbatia. Fanya haraka. Kumbe nilikuwa na muda mrefu sijapika. Angalia, kazi kidogo imetoka kunitoa jasho. Nakumbuka mara ya mwisho nimepika, nilikuwa nampikia mamangu, namwandalia maziwa na keki zake anazozipenda. Leo nimeona nimwandalie hivi hivi pia Mke wangu Sofia, nimempikia keki nzuri. Lakini pia nimempikia bagia. Najua ataenjoy sana. Atapenda mapishi yangu. Na akinikosoa nitamwambia anifundishe kama na utaalamu zaidi ya huu. Kwani nampenda sana mke wangu na napenda tuwe pamoja.
Jamani, Sofia mimi, Mungu anipe nini zaidi ya Kazora wangu. Jamani, kupendwa raha sana, hasa ukipata mtu anayejua kupenda kama Kazora wangu. Jamani mwenzenu nimependwa. Sofia mimi nimependwa jamani. Kama ni bahati jamani, mwenzenu nina bahati sana. Kikweli mume wangu ananipenda sana. Eti kamesema, mke wangu sitaki leo uende jikoni, nitaenda kukupikia mimi kipenzi changu. Nataka na mimi leo nipate thawabu ya kumpikia mke wangu. Jamani, hayo yote ni mapenzi tu jamani. Nimeamini kweli, baada ya dhiki huja faraja. Mwenyezi Mungu ameamua kunizawadia zawadi yangu, Kazora wangu, cha upole wangu. Namshukuru Mungu. Halafu eti itokee mtu kama Ana ama Queen eti amchukue mume wangu, Kazora wangu. Hey, siwezi kukubali. Nitapambana mpaka hatua ya mwisho, hata kama sina nguvu nitajitutumua. Maana wanaume kama Kazora kwenye 100 unaweza ukapata mmoja ama ukakosa. Siwezi kuiachia hii bahati. Hii ni bahati Mwenyezi Mungu kunituna. Kitu kingine mimi nilichogundua, wanaume wanafeli sehemu moja. Kwa mfano Juma hakuwa na hofu na Mwenyezi Mungu, na ndiyo maana alikuwa katili kiasi kile. Lakini angekuwa na hofu na Mungu, angekuwa na huruma, angekuwa na upendo kama Kazora wangu. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunitunuku Kazora wangu. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie upendo wetu uwe wa milele daima.
Sasa hapa saizi na majukumu mawili tu. Jukumu la kwanza ni kumtafuta Ana na Katunzi, lakini sana sana Katunzi, maanake Ana ni mtu wa kupelekwa pelekwa tu, japo na yeye anahusika kwa asilimia kubwa, lakini nahisi source of this ni Katunzi. Sasa inabidi nikutafute Katunzi popote ulipo, uwe mzima au uwe umekufa. Na hata kama umekufa, nataka nione fuvu lako, nataka nikione kichwa chako kikiwa kimekatwa, kimetenganishwa kiwiliwili na kichwa pembeni. Na kitu kingine cha msingi inabidi nikifanye, nahitaji nionane na Sofia. Sofia, unitamkie kwa mdomo wako kwamba umeolewa kwa hiari au ulipumbazwa na vipesa pesa hivyo visarafu hivyo vya urithi hivyo. Sasa namba yako pia sina, na namba najua ushabadilisha. Hapa itabidi niende kwa Bwana Nshomile nimwambie afanye mpango apate namba ya Sofia, lakini Sofia nataka nionane naye ana kwa ana.